Ndugu zangu wana Kagera, katika haya machache nitakayoyasema, wakati wa kampeni ni kawaida kabisa watu kuwa na upande, hawa wagombea kuwa wana watu wanaowaunga mkono kwa sababu mbalimbali. Mwingine anaweza kuwa jirani, mwingine sijui alifanya naye kazi wapi, mwingine sijui walikutana naye wapi. Kwa hiyo kila mgombea hapa ana watu, lakini watu hao wako ndani ya Chama cha Mapinduzi, na wagombea wanagombea nafasi za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, si nje ya hapo. Na kwa hivyo uchaguzi utafanyika leo kidemokrasia, lakini watu hao walipokuja kuomba kura kwenu, ndugu wajumbe, kila mtu aliwaambia atakifanyia nini Chama cha Mapinduzi. Naamini hivyo. Kama yuko ambaye alikuja akakwambia wewe binafsi atakufanyia nini, usimchague kwa sababu hakifai Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Nasema hayo kwa sababu chama kimeona wote wanafaa kugombea. Kwa nini? Kwa sababu nafasi wanaozigombea hawa zimeshapita mchujo wa vikao vingi mno. Na ninyi pia mlipokuwa wagombea, nafasi zenu zilichujwa kwenye vikao vingi mno. Kwa hivyo kati ya hawa hakuna asiyefaa. Chama kimeona hivyo, hakuna mwenye mapungufu ya kutokuweza kugombea kwenye nafasi aliyoteuliwa na chama. Lakini nakwambia wewe kwamba yule aliyesema atakufanyia nini wewe binafsi hafai, kwa sababu kampeni anafanya yeye, sio chama. Kampeni anafanya nani? Mgombea. Mgombea ambaye umekuja hapa ukiwa na ahadi yake binafsi kwako, hata kisaidia Chama cha Mapinduzi. Na sisi tunataka Kagera iendelee kuwa ya kijani. CCM oye! Iendelee kuwa ya kijani, na Kagera tunataka iwe ni mkoa mmojawapo unaompa utulivu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anapokuwa na kazi ya kukiongoza chama, anapokuwa na kazi ya kuiongoza nchi yetu kama rais, lazima tumpe utulivu ili ilani ya Chama cha Mapinduzi iweze kutekelezwa kwa ukamilifu. CCM oye! Sasa sijajua tayari hapa ni nani anaambiwa wakati ya wagombea, lakini CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, hayo nimeona niyaseme mapema na nieleze wazi, katika kutafuta kura ni jambo la kawaida mtu ajapo kwako, anakuja kwako na maneno, atakuja kwako na maneno kuhusu mtu mwingine, atakuja kwako na propaganda kuhusu mtu mwingine. Ndani ya Chama cha Mapinduzi hiyo si dhambi, lakini dhambi inayokatazwa ndani ya Chama cha Mapinduzi ni dhambi ya ubaguzi.
Wajumbe hao, wananchi hao, kwa sababu hawa ni wawakilishi. Kama isingekuwa hivyo, tungeita mkoa mzima uje hapa wachague. Wamekuja kwa uwakilishi. Kwa nini? Hata wao walichaguliwa na wale waliowaamini kwamba wanaweza kuwaletea viongozi wazuri, na viongozi wazuri mko hapa. Uzuri wenu tutauona baada ya uchaguzi huu. Unafanya nini?